Madaraka ni sawa na koti la kwazima. Ukilipata usilivae kwa mikogo. Makamba akaingia kwenye jopo la wahenga. Magufuli akaendelea na utumbuaji. Akatumbua mpaka wasiotumbulika. Nikaamini kumbe ni kweli hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Utumbuaji ulivyozidi, wale wa haki za binadamu wakapaza sauti, mzee anavunja haki za watu. Mzee akawaambia, akiibiwa maskini sio haki za binadamu, eh? Ni haki za binadamu mwizi akishughulikiwa. Mzee akaendelea kusafisha nchi. Watu walikuwa na pesa mpaka wanabeba kwenye matoroli na kuziita vijisenti. Watu waligawana fedha kuanzia mitaani mpaka madhabahuni. Watumishi wa Mungu wakachafuka. Waliopaza sauti wakaambiwa waache wizi wa kike. Na wakati hospitali anakotibiwa mwalimu na maskini hazina dawa. Mtu mmoja anaingia kwenye bodi mpaka 5 na kusaini posho za mamilioni. Bado safari za nje ndo usiseme. Mtu anasafiri, familia yake ina misi mpaka ina misplace. Mkimtaka baba wahini airport faster, muonane naye akibadilisha ndege. Huyo ni mtendaji mkubwa bila kumwahi airport. Mshahara ulichelewa. Ilifika wakati begi la bosi linatangulia nchi fulani. Yeye yuko nchi nyingine akimaliza kikao. Kwa sababu vikao vyote alikwenda yeye. Wengine hawakuwa na sifa. Watu walikula bata mpaka kuku akaona wivu. Watu walipiga dili za pesa. Mtu anakula milioni 7 mpaka 8 kila dakika. Mtu anamiliki mpaka nyumba 90. Watu wamehongwa sana IST. Mpaka leo hii ukimiliki hilo gari, jamii itakushangaa. Mie niliposhangaa ni siku wafanyakazi wa bandari wanamuonyesha kompyuta mbovu walivyofanya ziara ya kushitukiza. Sijui hawakuwa na habari za huyu mwana wa Joseph na Suzana. Huyu bwana hadanganyiki kwa sababu na yeye hadanganyagi. Ana taarifa nyingi kwa sababu ya tabia yake ya kusoma kila jambo kwa undani wake kabla hajaenda field. Waliofanya naye kazi wanasema hahitaji mtu kumsomea dokumenti yoyote ile. Kwa Magufuli hata uwe bosi wake ukizingua lazima kuumbue. Yuko tayari kupoteza kazi kwa sababu ya misimamo yake, na hizo ndo tabia za Indigo Children. Prince Katega wa pili anasema Indigo Children ni watoto wanaozaliwa wakiwa na akili zilizopitiliza na ujasiri wa kutosikiliza kelele za watu. Watu wasiowajua wanawaua. Kongo wanawaita kindoki. Amerika na Ulaya wakiwagundua wanawatunza kama yai. Hawapelekwi hata kwenye shule za kawaida. Halafu hawapendi uongo na ubabaishaji kabisa. Ndio maana tabia Magufuli ya kusema ukweli inawashangaza wengi. Hata Simba aliwachana live siku ile wamefungwa mbele yake. Kwa mpira huu niliyouona leo msitegemee kuchukua kombe. Simba nao walikuwa jasiri kweli jamani, kufungwa mbele ya rais. Ah, mimi nisingeweza. Lo. Magufuli hawezi kumaliza mazungumzo yake pasipo kumtaja Mungu, na Mungu anamlinda kweli. Hata siku ile wameanguka na ndege, wakikagua uharibifu walitoka salama. Unajua ukimtegemea Mungu lazima kuokoe na dhambi ya tamaa. Anko Magu hana tamaa na mali, ndio maana alipunguza mshahara wake kutoka dola 15,000 mpaka 4,000 kwa mwezi. Lakini uzalendo wa Magufuli kwa Afrika unajibainisha kuanzia kwenye lugha mpaka beji zake. Afrika yote tumeunganishwa kwa lugha ya mzungu, na wakati tuna Kiswahili lugha ya Wabantu wote. Leo Magufuli akitumia Kiswahili unasema hajui Kiingereza. Utadhani PhD ulimfanyia wewe. Unazaliwa Afrika, lakini lugha yako ya kwanza ni Kiingereza na Kifaransa. Mtu mwenyewe mweusi kama mkaa. Mwenzako akiongea Kiswahili unamcheka. Huna akili. Sasa hivi Wakenya wanapiga hela kupitia Kiswahili. Sisi tunashindana kuongea Kiingereza na wakati hatukijui. Magufuli anapenda kuvaa beji ya Afrika. Angalia kwenye koti lake nadhifu. Tafasiri yake ni kwamba Magufuli ni Mwafrika kwanza. Tabia hii alikuwa nayo Muammar Gaddafi pia. Popote alikokwenda alipigilia beji ya bara la Afrika, iwe ya kibandiko au iliyodariziwa vizuri kwenye kila vazi alilolivaa. Mkuu wa nchi anajivunia Uafrika. Wewe unasema ulizaliwa Bongo bahati mbaya. Nyie ndo mkipata nyadhifa hushirikiana na mabeberu kuishauri kusema Stiegler's Gorge itaharibu mazingira. Na wakati huko kuna hoteli za kitalii chumba milioni 6 kwa siku. Magufuli anakwambia ukiona unaenda eneo fulani, ukakuta nyuki wa pale ni wakali sana, ujue kuna asali, Selous kuna ulaji. Afrika ina watu wengi, lakini nguvu ya kukamata wezi hatuna.
Tunaporwa mchana kweupe. Sijui ni hizi pombe za kutoka nje, maana siku hizi fashion ni kunywa pombe za nje. Za ndani tunaziita maji taka. Na wakati zilimsomesha baba yako akaajiriwa serikalini kuiba. Sasa fikiria, ule mkataba wa kujenga bandari ya Bagamoyo, Magufuli anakwambia ni mambo ya kipumbavu kabisa. Yaani wajenge bandari, wafanye kazi miaka 33 bila kulipa kodi. Ardhi yetu waimiliki kwa miaka 99. Tuwalipe gharama zote za kujenga hiyo bandari na mwiko kuendeleza bandari yoyote, kuanzia ukanda wa Tanga mpaka Lindi na Mtwara. Na kuna mtu alianguka sahihi kabisa. Ndo yale yale ya waziri kutoa msamaha wa mafuta kwa makampuni yanayochimba madini Tanzania milele. Inahuzunisha sana pale watu makini wanapofanya vitu vya hovyo. Afrika tunaishi maisha ya dagaa mboga, kuku mpaka sikukuu kwa sababu ya ubinafsi wa viongozi. Unajua kwa mifugo tulionayo ni aibu kuvaa viatu vya ngozi kutoka China. Kwa magogo tulionayo ni aibu kutumia fenicha kutoka China. Tena zilizotengenezwa kwa takataka za mbao. Kwa pamba yote tulionayo ni aibu kuvaa shati la kutoka Taiwan. Kwa maziwa na bahari tulizonazo ni aibu kula samaki wenye makopo kutoka Dubai. Kwa madini ya kila aina tulionayo ni aibu kuvaa chain na pete kutoka Marekani. Kwa utajiri tulionao Afrika ni aibu kutembeza bakuli kuomba misaada. Halafu wakati wa kwenda kuomba tunapanda business class, na wakati wa kutoa misaada wakitumia economic class. Ndo yale yale ya kuwa Mkristo kuliko Yesu. Ni swala la kuamka tu kutoka usingizini. Unajua sote tumezaliwa wajinga, eh? Kwa hiyo tunahitaji bidii kidogo tu ili kuwa na maarifa, au bidii kubwa sana ili kuendelea kubaki wapumbavu. Tatizo watu wengi huchagua njia ya pili, alisema Benjamin Franklin wa Marekani. Tukiamka usingizini tutajua kwa nini Magufuli alijenga ukuta wa Mererani. Unajua ilikuwa ni maajabu ya dunia, eh? Kenya isiyokuwa na chembe ya shimo la Tanzanite ndiyo inajulikana kuuza madini hayo duniani, ikifuatiwa na India na Afrika Kusini. Magufuli anabana kila kona, kuanzia kwenye madini mpaka kwenye ushoga na shisha. Ndio maana dili za ushoga na vilainishi ilipopigwa marufuku nchini, wazungu walikuja juu kwamba mzee anavunja haki za binadamu, na kuna ndugu zetu wakaingia mkenge kuutetea ushenzi wa mzungu. Wazalendo tukashangaa, halafu tukasema na huyu naye, lo, mzee hataki ujinga kabisa, kwa sababu anaamini Afrika inaweza kujilisha, Afrika inaweza kujinywesha, Afrika inaweza kujisitiri. Hakuna haja ya kwenda kujikomba kwa wazungu. Ndio maana yeye safari za Ulaya usimwambie. Nasikia mpaka sasa kaisha piga chini mialiko 17. Hata mke wake alipougua alilazwa Muhimbili. Afrika nzima tukashangaa badala ya kumpongeza. Kila kitu kinawezekana. Unajua kinachomsaidia Magufuli ni ile hali ya kutoangalia itikadi yako, ukijichanganya na kula kichwa, hata kama ni wa chama chake, lakini kama unajielewa, hata kama ni upinzani, atakuita mkachape kazi, kwa sababu an intelligent enemy is better than a stupid friend. Ndiyo maana hata wale walioitwa tumbiri ni maafisa katika serikali yake, na makarai yanachapa kazi pale Dodoma kwa sababu maendeleo hayana chama. Mzee anapiga kazi mpaka na watendaji wa kata na vijiji. Siku hizi Ikulu mpaka hawa wanakwenda. Kwa mara ya mwisho niliwaona maafisa wa tarafa na sasa kaalika watendaji wa kata. Nasikia hata alivyokuwa mwalimu, alijenga mahusiano mpaka na wafagia ofisi. Aliniambia mshikaji wake mmoja anaitwa Edwin Muvunyi, yuko Nzega pale, anakula pension. Ujasiri wa Magufuli ni kama wa Nyerere. Unakumbuka Nyerere alivyotimua ile kampuni ya Sweden iliyogundua dhahabu pale Bulyanhulu? Aliwaambia kama hamtaki sisi tule 51% na nyie 49, timweni bwana. Uzuri dhahabu haiozi. Tutaichimba tutakapokuwa tayari. Ilikuwa ni mwaka 1970 hiyo. Na kweli waliondoka. Hata hivyo, alivyoingia mzee Mkapa, alikubali 5% na wakati Nyerere alikataa 49%. Hata kule Mwadui zile 51% tulizokuwa nazo zilipungua na kubaki 25. Nyerere akaumia kweli na kutamka maneno mazito. Na mnukuu anasema, nina wasiwasi siku moja nitasikia umebinafsisha mpaka magereza. Yako mengi sana kuhusu John Joseph Pombe Magufuli. Labda tu la msingi ni kwamba Magufuli ni mtoto wa pili kuzaliwa katika familia ya watoto wanne, wavulana wawili na wasichana wawili.
Dada yake Monica aliombwa amwelezee mdogo wake Johnny. Alisema, Johnny alikuwa anapenda kutengeneza tu jitu jitu. Shangazi Monica bwana, Mungu ampumzishe kwa amani. Amefariki mwaka jana tu. Mdogo wake John akamlilia kwa uchungu. Mama yake akalia kwa uchungu na wifi yake Janet akalia kwa uchungu. Kikwete alikuwepo msibani. Mkapa alikuwepo. Mwinyi alikuwepo. Na Raila Odinga naye wa Kenya alikuwepo pia. Na wananzengo kibao kumsindikiza Monica katika safari yake ya mwisho. Mama yake akanena kwa uchungu, Monica amekufa, nani atakuwa ananipa mboga za majani? Nani atakuwa ananipa dawa zangu za presha? Alisimulia Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mimi nikatokwa na machozi ya huzuni. Wakati mwingine Mungu anakuinua juu, halafu anachukua wazuri waliostahili kula matunda yako. Kuna siri kubwa katika kifo. Kikubwa Mungu atabaki kuwa Mungu daima na milele. Amen. Magufuli ni baba wa mke mmoja na watoto Joseph na Jessica. Watoto wake hawajulikani kabisa hapa mjini. Ama kweli, the future is dark. Only bright brain will survive. Asanteni kwa kunisikiliza.